الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi hujui namna alivyowafanya Bwana wako watu wa tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi Mwenyezi Mungu hakukifanya kitimbi chao katika kupotea bure. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawapelekea tayran ababil, ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, waliowatupia wao mawe yanayotokana na udongo mkavu. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya wao ni kama vile majani yaliyotobolewa tobolewa ni wadudu. Sura hii inatuelezea tukio la kihistoria, na tukio hilo la kihistoria ni tukio ambalo lilifanywa ni mfalme anayeitwa kwa jina la Abraha, mfalme aliyekuwepo katika nchi ya Yaman. Mfalme huyu alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu, na kukapatikana uharibifu fulani katika kanisa lao. Tuhuma zikaelekezwa kwa Waarabu ndiyo waliofanya tukio hilo. Mfalme Abraha akaahidi ya kwamba atalipiza kisasi kwa kuvunja nyumba takatifu ya Waislamu ambayo ni Al-Kaaba. Akachukua action, akaonyesha vitendo. Watu wake wakenda Maka, wakachukua mbuzi na mifugo ya watu wa Maka kuonyesha nguvu zake kwanza, akenda nazo. Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kiongozi wa Makka, akaondoka moja kwa moja mpaka kwa mfalme kwenda kumuomba ya kwamba wale mbuzi wake waliochukuliwa warudishwe. Kitendo kile kikamstaajabisha mfalme ya kwamba kwa nini umekuja kutaka mbuzi zako, kutaka mifugo yenu, badala ya kutishika na hili tukio la kwamba mimi nimeahidi nitaivunja Al-Kaaba na nyumba takatifu, na ni nyumba ambayo inaheshimiwa na babu zako na vizazi vyako. Abdul Muttalib akamwambia mfalme ya kwamba nyumba ile Al-Kaaba ina mwenyewe, ama hii mifugo ni mali yangu. Mwenye Al-Kaaba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama umeamua kuvunja utapambana na mwenye nyumba hiyo. Mimi nilichokuja kukiomba ni mifugo yangu. Kitendo hiki kilimshangaza mfalme kwamba huyu nyumba ya thamani ile, wewe umekuja kuomba mbuzi badala ya kuomba kwamba nyumba hii iache kwenye usalama na amani. Lakini hicho ndo alichoomba. Mfalme Abraha akaendelea kwamba nitapeleka jeshi kuvunja nyumba ambayo ina heshima kubwa kwenu nyinyi Waarabu. Na kweli Jeshi hili likapelekwa, lakini jeshi lilipokaribia Makka, Abdul Muttalib akawataka wakazi wa Makka wakimbie wende wakajifiche milimani, kwa sababu jeshi linakuja na hawawezi kupambana na jeshi hilo. Ile la kwanza. La pili, akenda akakamata kamba zilizofungwa kwenye Al-Kaaba na lile guo lake, akaning'inia kwenye kamba za Al-Kaaba, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, hii ni nyumba yako takatifu, ni nyumba ya fahari, ni nyumba kubwa na nyumba ya kwanza. Nyumba hii hakuna wa kuilinda isipokuwa ni wewe, na wanakuja watu kuivunja. Kwa hiyo Mungu, ilinde nyumba yako. Na yeye akaondoka akakimbia kama wenzake kwenda kujificha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema ndani ya Qur'ani takatifu, ya kwamba yeye anayo majeshi ya mbingu na ardhi, anayo majeshi ya mbingu na ardhi, hategemei jeshi maalumu, ana wanajeshi wengi sana na jeshi tofauti. Historia inatuambia ya kwamba jeshi la Abraha lilikuwa ni jeshi linaongozwa na tembo wakubwa, likaingia kwa fahari kubwa, lakini lilipofika mita chache karibu na Al-Kaaba, ambapo kwa leo ni kumbukumbu wanaifanya mahujaji wanapokuwa katika msafara wa kusai kati ya Swafa na Marwa, kuna sehemu ambayo wanakimbia kidogo, wanakwenda mbio kulienzi tukio hilo la kihistoria. Inasemekana kwamba walipofika hapo, basi Mwenyezi Mungu akawatuma ndege waliokuwa wamebeba vijiwe vitatu vitatu kwenye mbawa na kwenye midomo yao, wakaanza kuyashambulia majeshi yale. Kila aliyepatwa ni kijiwe kile basi alitoboka. Mungu anasema faja'alahum ka'asfin ma'kul, kama vile unavyoona madudu majani yanapoliwa na wadudu yanavyokuwa na tundu tundu. Tukio hili ni tukio la kihistoria ambalo limetokea mwaka ule aliyozaliwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukio hili tunajifunza nini? Hapa ndiyo mahala muhimu. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab ma kana hadithan yuftara. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ukijaribu kuangalia visa vilivyoko ndani ya Qur'ani takatifu, kwa wenye akili ni mazingatio makubwa sana, sio mazungumzo ya uzushi. Ala, ndani kuna mafunzo makubwa, ndani kuna mafunzo makubwa na mafunzo mengi sana. Mimi katika maudhui yetu ya leo nitajaribu kuzungumza walau nukta mbili tatu. Kisa kina mafunzo mengi sana, lakini mafunzo mawili matatu ambayo yanaendana na mazingira yetu halisi ya sasa hivi na wakati huu tuliokuwa nao. Mazingira, masomo la kwanza kubwa, tukio lililotokea hili linatufunza uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linatufunza ya kwamba nguvu alizokuwa nazo Mungu ni nguvu za ajabu na ni nguvu za kutisha, na ni nguvu ambazo huwezi ukapambana nazo hata uwe na uwezo wa aina gani. Tunapozungumzia jeshi lililotengenezwa na tembo linalotokea Yaman, tunazungumzia jeshi kwa leo hii ni jeshi ambalo limepangwa, lina vifaa vya vita, ni jeshi linaweza kupambana. Kwa sababu unapoizungumza historia ya Yemen, unawazungumza Waarabu asli, unawazungumza watu waliokuwa na hadhara, watu waliokuwa na maendeleo ambao waliweza kuwatawala watu wengine. Kwa hivyo, kwa ibara nyingine, unazungumzia na superpower, moja ya superpower wakati huo. Lakini superpower hii iliweza kuanguka mbele za nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo sunna ya tarikhi na historia. Yoyote katika historia aliyenyanyuka akapambana na jambo la Mungu, akapambana na Mungu, basi alisambaratishwa na kumalizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu ana maajabu katika upambanaji wake.
Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Ndivyo Mungu anavyopambana. Nawapa muda, nawapa nafasi, utawaona wanafanya shughuli zao, wako huru kabisa. Mimi nawaacha, lakini nawavuta kidogo kidogo, lakini siku ninapoonyesha nguvu zangu, inna kaidi matin, ninapoonyesha nguvu zangu na kupambana kwangu ni kupambana sio kwa kawaida. Mungu anapambana kwa uwezo tofauti na kwa njia tofauti, na majeshi yake ni mengi mno. Alipambana na mfalme kwa kumletea nzi au mbu katika hao majababira. Mbu au nzi huyu akawa anamzunguka tu mbele kumkosesha raha na amani. Anazunguka mbele ya uso, mara anaingia kwenye pua, anatoka. Kwa hofu hiyo utakufa tu. Na tunamuona vile vile Mungu anapambana kwa nzi tu. Watu wanakosa maelekezo ya Mungu na taratibu za maisha aliyoyapanga Mungu. Mungu anawapelekea maradhi kwa kutumia nzi tu, kwa kukosa taratibu alizozipanga nani? Alizozipanga Mungu, alizozielekeza. Mungu analeta jeshi lake linasambaratisha. Soma historia ya kina Namrud, soma historia ya kina Haman, watu waliokuwa wanavaa mavazi yakitoka nje anajifaharisha, mpaka watu wanatamani, natamani ningekuwa ni kama vile Haman, ni kama vile Qarun, natamani niwe vile. Mavazi aliyovaa, uwezo aliyokuwa nao wa hali ya juu, funguo tu za kufungua magala yake, funguo hizi lazima zibebwe ni watu wenye nguvu, sio mtu mmoja. Ni uwezo wa hali ya juu. Lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zilielekezwa kwake wakati alipopetuka mpaka. Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake ardhini mpaka chini, haikubakia athari yoyote. Nyote mnasoma pamoja nami kisa cha Firaun ambacho kina ibra kubwa, aliyefikia mahala akastamka waziwazi, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. Lakini siku zilipofika za kupambana naye, anamfukuza Musa. Musa anaambiwa na Mungu ipige bahari, akaipiga bahari ikapasuka sehemu mbili, yeye akaweza kuvuka. Firauna anakuja anafika katikati, maji yakaanza kurudi. Anamwambia Mungu, sasa nimemwamini yule Mungu anayemwamini Musa. Mungu anamwambia sasa hivi ndio naamini, muda wote umekuwa mpinzani, hata siku moja. Mungu akammaliza Firauna na nguvu zile zake alizokuwa mwenyewe ana uwezo wa kusema ya kwamba ana uhyi wa umit, mimi ninao uwezo wa mtu kumfanya mzima na ninao uwezo wa kuua. Sasa unafanyaje? Akawaita watu wawili, mmoja akamuua, mmoja akamuacha mzima. Sema umeona na sifa ile ile ya Mungu ya kuua na kuacha uzima. Kwa hiyo ni kibri namna hiyo. Mungu anaeleza katika historia, anaeleza ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba jaribu kuangalia tarikhi, watu wazito waliopita hawa, watu makatili, watu waovu, wauaji wakubwa, lakini Mungu alipopeleka nguvu zake na uwezo wake alisambaratisha na kuwamaliza. Kam taraku min jannatin wa uyun, angalia vitu vingapi wameacha, mabostani, neema zilizokuwa zote wameziacha. Maulaya Alhadi salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli Muhammadin. Kipindi cha mfalme anayeitwa Almutawakkilu Al-Abbasi, alituhumiwa imamu kwamba yuko dhidi ya utawala, akatumiwa polisi usiku, akatumiwa askari wende wakaivamie nyumba yake usiku. Bi abi wa ummi, ikavamiwa nyumba ya Alimamu Alhadi usiku wa manane. Wakampata imamu ndani ya chumba chake, maana waliweka ngazi wakaparamia. Wakampata Alimamu Alhadi amelala. Mto aliyolalia ulikuwa ni mto wa mchanga, na tandiko lake ilikuwa ni ngozi, na mto ni mchanga, ndiyo alipolalia. Amelala hivyo mwenyewe akimtaja Mungu subhanahu wa ta'ala.
Wakamvamia, wakamlazimisha imamu atoke katika hali ile ile. Wakasachi ndani ya nyumba, hawakupata silaha zozote wala hawakupata watu wowote. Akachukuliwa mpaka mbele za mfalme Almutawakkilu al-Abbasi. Alipofika mbele za mfalme, mfalme akaelezwa hamna chochote, hizi tuhuma ni uongo. Mfalme alikuwa anakunywa pombe kwenye meza yake ya pombe. Bi abi wa ummi, na darasa nyingi ukisoma historia na sira za maimamu. Imamu ni mtu mkubwa mno, si mtu wa kawaida. Imamu akalazimishwa lazima akae katika meza. Alipokaa Mutawakkilu al-Abbasi akachukua gilasi ya pombe akamkaribisha imamu. Imamu akamwambia, hata siku moja damu yangu na nyama yangu haijawahi kuchanganyika na kinywaji hiki. Akamlazimisha imamu akamwambia, sawa, kama haunywi basi naomba uniimbie mashairi. Akamwambia, mimi ana qalilul, mimi ni mchache wa mashairi, si mtu wa mashairi. Akamlazimisha. Alipomlazimisha imamu akaimba mashairi mazuri, batu ala qulali lajbali taharisuhum ghuliba arrijalu fama aghnat anhum alqulali wastunzilu ba'da izzin an ma'aqilihim faudi'u qabra wa bi'sa ma nazalu nadahum sarikhun ba'da ma kubiru aina al-asirratu wat-tijanu wal-hulalu aina alwujuhu allati kanat muna'amatan min duniha tudrabu al-astaru wal-qulalu faafsaha al-qabru anhum hina sa'alahum tilka alwujuhu 'alayha ad-dudu yaqtatilu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Imamu anaimba mashairi, anasema wako wapi wale watu waliokuwa wanalala nyumba zao zinajengwa juu ya milima, nyumba zao zinajengwa juu ya milima, zimezungukwa ni ngome, maaskari wametanda, hakuna mahala pa kupita. Wako wapi? Wako wapi wale watu ambao vilemba vya thamani ndiyo yalikuwa mavazi yao? Wako wapi wale watu ambao walikuwa unapotaka kuzungumza naye lazima upite kuna block za askari kwanza, ukutane na hawa ndio umuone yeye? Wako wapi wale watawala ambao huwezi ukazungumza naye ana kwa ana, kati yako wewe na yeye kuna pazia ndio muweze kuzungumza? Imamu anasema wote hao leo hawapo, wametiwa ndani ya makaburi. Si hivyo tu, bali funza wameitafuna miili yao mpaka wameimaliza. Hawapo. Wako wapi? Mutawakkilu al-Abbasi akalia na akatoa amri pombe iondolewe, na akamwambia imamu, kama kuna deni lolote niko tayari nililipe kwa ajili yako, na akamrudisha nyumbani kwa usalama salimini. Ndugu zangu, mashairi haya ya al-Imamu al-Hadi au maneno haya ni kuzidi kuonyesha ya kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa mno. Katika nguvu za Mungu, na hili ni jambo muhimu sana kulitambua, kwamba ukijaribu kusoma mapambano yote yaliyofanywa duniani kati ya watu waliokuwa dhidi ya Mungu na kati ya watu wa Mungu, watu wa Mungu walishinda. Ndiyo historia ya mapambano, kuanzia akina Namrud, kuanzia akina nani, kina Bakhtanassar, kuanzia akina Dhulqarnaini, kuanzia mpaka kufika kwa Sayyiduna Muhammad, mpaka kufika kwa Abu Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo nguvu za Mungu hizi siku zote, nguvu hizi Mungu amewapa watu wa Mungu, amewapa watu wanaofanya mambo ya Mungu. Mtakubaliana na mimi ya kwamba mapambano ya Mtume na Makuraishi hayakuwa mapambano ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi anaondoka anakwenda Taif, inatolewa amri watumwa na watoto wampige mawe. Mtume wa Mungu anapigwa mawe. Lakini mwisho wa yote nani alikuwa mshindi? Mshindi alikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wale waliokaa wakamsingizia Mtume ya kwamba ni mchawi, wakamsingizia ya kwamba ni mshairi, wakamsingizia ya kwamba la, ana jini ndiyo anayempa hizi habari. Kila tuhuma mbaya unayoisikia mpaka tuhuma ya wenda wazimu, wama sahibukum bimajnun. Lakini mwisho wa yote Mtume sallallahu alayhi wa alihi alishinda. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu hizi hakubakia nazo yeye tu, nguvu hizi humpa yoyote anayelisimamia jambo la Mungu. Na ndiyo hivyo hivyo, soma taarikhi ya maimamu. Sintosahau katika maisha yangu mimi na nyinyi uvumilivu na subra ya Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib Asadullah al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Subira ya mtu huyu ya ajabu, ya kupita kiasi. Amirul Mu'minin Ali bi abi wa ummi ni mtu aliyekamilika baada ya Mtume, hakuna mfano wake. Angekuwa na uwezo wa kuomba lolote kwa yoyote ambaye alikuwa dhidi yake, kutokana na nguvu za Mungu alizopewa. Lakini subra pamoja na nguvu alizokuwa nazo, nguvu hizo ndugu zangu ndio zilizoshinda pamoja na mapambano ya kupita kiasi katika historia ili mtu huyu afutwe. Lakini leo dunia nzima mtu huyu haikumsahau na inamtaja na itaendelea kumtaja ila yaumil qiyama. Sasa leo aliyeshinda ni nani? Ni Ali au ni Muawiya? Ni Ali au ni Abu Sufyan? Leo Abu Sufyan na Muawiya hawatajwi isipokuwa kwa laana. Amirul Mu'minin Ali hatajwi leo duniani isipokuwa kwa karramallahu wajha au kwa radhiyallahu anhu au kwa alayhi salam, anatajwa kwa hayo. Sasa nani aliyeshinda? Mshindi hapa ni Amirul Mu'minin. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu alizopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nguvu hizo humpa mtu wake yoyote ambaye anasimamia jambo la Mungu kisawasawa. Tukio la Karbala, na tunaishi katika zama za Karbala na katika kipindi cha Muharram, tukio la Ashura la shahada ya Abu Abdillahi al-Husain, ambapo leo hii kila msomi na kila mtaalamu na kila mpenda mabadiliko amemtolea mfano na kumtaja mtu huyu. Kila mpenda mabadiliko, kila mpenda maendeleo hakuacha kumtaja Abu Abdillahi al-Husain. Sasa ni nani mshindi leo? Mshindi ni Abu Abdillahi al-Husain. Yazid ibn Muawiya yuko wapi? Yazidi hatumjui wala hajulikani. Mwenyezi Mungu atupe taufik kuweza kulitembelea kaburi la bwana huyu Al-Imamu al-Husain katika masiku ya 40. Watu wangapi wanaolizuru kaburi lake? Watu wasiopungua milioni 20. Kimji kidogo cha Karbala, kiasi hata mahala pa kupita hakuna, watu milioni 20. Na katika maajiz na maajabu ya mtu huyu mwenye nguvu za kiungu, milioni 20 hawa wanakwenda salama, watakula, watakunywa na watarudi katika nchi zao wakiwa salama salimini, wakiwa salama salimini. Kwa nini ushindi wake? Kwa sababu amekuwa na Mungu, kwa sababu amelisimamia jambo la Mungu. Kisa cha kuvunjwa Al-Kaaba, katika masomo mazito na muhimu, nilimalizia hili, ni somo la dua. Alipomlalamikia Mungu Abdul Muttalib kwamba Mungu, wewe ndiyo una haki ya kulinda nyumba yako. Dua yake ikakubaliwa. Na hii ndiyo shaani ya Mungu katika maombi. Wengi wetu sisi tunaogopa kuomba.
Wengi wetu huwa tunaogopa kumuomba Mungu. Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allahu wa raa anamwambia mmoja katika viongozi wa dini wakubwa, alikumbwa na matatizo makubwa sana, tatizo ya kutisha. Akaenda kumtembelea, anamwambia Imamu, tufanyeje? Hali ni nzito, hali ni mbaya. Anamwambia hali ni nzito, unapata tabu bwana. Wewe si unaye Mungu, Mungu si unaye. Hebu kajifungue chumbani, alafu umweleze Mungu matatizo yako. Mungu kwa nini asikusikilize? Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapeni. Mkikaa kweli mkamuelekea Mungu na mkaona ya kwamba Mungu kweli anaweza kuondoa haya niliyokuwa nayo, wallahi Mungu anaondoa. Kwa nini asiondoe? Napenda nitaje kisa kimoja hapa. Ala kuli hali, habari za mitandao hizi si za kuziamini sana, lakini napenda hichi kisa kimetokea masiku ya karibuni tu. Unajua tena nchi yetu hii, mji wetu wa Dar es Salaam, ukipigiwa kelele ya mwizi basi wewe utoe shahada. Sasa ilitokea kuna bwana mmoja alitokea mwizi akawa anamfukuza mwizi, mwizi akapotea kwenye vichochoro vya Kariakoo, ikabidi apigiwe kelele ya mwizi. Sasa sema jamani, mimi namfukuza huyu mwizi. Akamwambia wewe ndio mwizi. Akaanza kupigwa, akapigwa mpaka madamu yamejaa, nakufa eti hapa. Akapata kijinafasi cha kuingia kwenye kichochoro. Alipoingia kwenye kichochoro akakita magoti, alafu akaelekea, akanyanyua mikono, akamwambia Mungu, mimi nimekukosea, ndiyo hii fedhea inayonikumba. Mungu, wewe unajua mimi si mwizi, lakini leo nauawa kwa tuhuma hii. Mungu, naomba unisamee na uniondolee balaa hili. Angalia shani ya Mungu unapomuelekea. Kimetokea nini? Waliokuwa wanampiga kwa kelele za mwizi, mmoja akaanza kusema jamani, huyu si mwizi. Mwizi ananyanyua mikono na muomba Mungu. Jamani, tunafanya dhulma. Huyu bwana akanusurika, watu wakasema dua imemnusuru. Naomba salawatu. Sasa niseme ya kwamba dua ni kitu kikubwa sana, na katika jambo la dua kwa kweli napenda kwa nafasi yangu kama mmoja kati ya mashehe na maimamu wa misikiti, mimi niwapongeze Watanzania, niwapongeze Watanzania kwa kuvuka salama salmini katika jambo la kupiga kura na kubakia bado Tanzania ni mahala pametulia. Kasoro kasoro zilizotokea katika uchaguzi ni jambo la kawaida, lakini bado nchi yetu ya Tanzania ipo katika hali ile ile ambayo sote hapa tulikuwa tukimlalamikia Mungu kwamba Mungu, uchaguzi huu upitishe salama na upitishe kwa amani. Hii ni dalili ya kwamba dua zetu Mungu amezikubali na kwamba yale maneno ya Mtume, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Kile kitendo cha kumwamini Mungu kwamba huu utulivu tuliokuwa nao ni kitu cha kuenziwa, ni kitu cha kuungwa mkono, na kwamba kukisambaratisha ni kuondoa jambo kubwa mno ambalo hatutoweza kulipata tukishaliondoa. Sote Waislamu, Wakristo, mapagani, Mabuda, sote tumemuomba Mungu, tumemlalamikia Mungu kwamba Mungu, huu uchaguzi upitishe kwa salama, mapenzi yetu na maelewano yetu yabakie pale pale. Siasa na vyama vingi visifanye kwamba undugu wetu ukasambaratika na kuondoka. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwaambie Watanzania wenzangu kwamba dua zetu Mungu amezikubali, kilio chetu Mungu amekisikiliza. Na vile vile niunge mkono na kutoa pongezi kwa kamati ya amani inayoongozwa na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa. Niseme kwamba kwa kweli kamati hii ya amani inayojumuisha viongozi wa dini zote, Wakristo na wasiokuwa Wakristo na Waislamu, imefanya kazi nzuri. Viongozi wake wametoka wakaenda misikitini wakahamasisha umuhimu wa utulivu na haya maelewano mazuri tuliyokuwa nayo.
Maaskofu, wachungaji na wao wakatoka vile vile wakaenda makanisani mwao wakawahimiza waumini wao umuhimu wa huu utulivu kutunzwa na kuenziwa. Naamini ya kwamba dua imefanya kazi yake, kumtegemea Mungu kumefanya kazi yake. Ni jambo la kupewa hongera wa Tanzania kwa busara hii nzuri. Kwa kifupi, haya ni mafunzo tunayoweza kuyasoma katika tukio hili la kihistoria, tukio la Abraha katika kuivunja Al-Kaaba, pamoja na kwamba kuna masomo mengi tunayoweza kuyasoma. Lakini niseme mwisho, wale watu waliosimama katika kufanya mambo ya Mungu wakiwa na ukweli ndani ya vinywa vyao na ndani ya nafsi zao, basi Mungu hawezi kuwaacha. Mungu hawezi kuwaacha watu waliojitolea kufanya kazi ya Mungu, kumtumikia Mungu. Watu hawa wakiwa wakweli na Mungu, Mungu hawezi kuwaacha hata siku moja. Mungu atakuwa yuko na wao na watafanya maajabu. Kwa nini? Kwa sababu wametegemea nguvu kubwa mno, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala Khadijata al-Kubra أم المؤمنين والمؤمنات صلوات الله وسلامه عليها. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا الله يا الله يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، والحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة.